Karibu sana katika sehemu ya 5 ya simulizi yetu Safari Yangu Kwenda Guta. Mtunzi akiwa ni Amani Kigoye na msimuliaji wako nikiwa ni mimi DON kutoka hapa Simulizi Mix. Katika sehemu ya 4 tulishia pale ambapo nilikuwa niko hoi tabani kule katika msitu wa maajabu na nilikuwa niko tayari kumezwa na nyoka. Nilijikuta nikianza kusali sala zangu za mwisho na kumwomba Mwenyezi Mungu amlinde mke wangu na ampatie afya njema ili apate kuwatunza watoto wetu pindi nitakapokuwa nimeshatangulia mbele za haki. Hii ni sehemu ya 5 na hapa kumbuka ni Simulizi Mix na mimi ni DON. Tunaendelea katika sehemu ya 5 ya safari yangu kwenda Guta. Ile namalizia kusali zile sala, yule nyoka aliachama mdomo wake na taratibu kuanza kunimeza, huku mimi nikiwa siamini kama kweli ule ndio ulikuwa mwisho wa maisha yangu. Nilikurupuka ghafla kutoka ndotoni huku nikiwa napiga kelele zilizoambatana na uoga moyoni. Zile kelele ziliwashtua wenzangu ambao na wao bado walikuwa wamelala. "Dokta, vipi?" Zakia aliuliza huku akiwa amenyanyuka pale alipokuwa amelala. "Nothing," nilimjibu huku nikitoka na kijasho chembamba kilichonifanya nitetemeke kwa uoga huku nikitafakari ile ndoto niliyoiota usingizini, kwani ilikuwa ni ndoto inayoogopesha sana. Watu waliamka na kuja kusimama nilipokuwa nimelala. Nilipoangalia usoni sikuamini, kwani niliota wote wameshapoteza uhai, na ndipo nikawauliza, "Wote mko salama jamani?" "Yeah, wote tuko salama. Vipi, kwani kuna tatizo dokta?" Godian aliuliza. "Hakuna tatizo, ni ndoto tu." Huku nikifunua pazia iliyokuwepo dirishani. Kumbe kumekucha. Jamani, tuanzeni kazi ya kuitoa gari eneo hili, niliwaambia wenzangu ambao bado walikuwa hawajajua kama kushapambazuka. Lakini nilipoangalia vizuri mazingira ya kule nje, ndipo nilipopata kugundua gari yetu ilikuwa ipo katikati ya tope, tena ikiwa inazidi kuzama kwenda chini. Na kila kona kwenye yale matope niliweza kuona mawe meupe makubwa mithili ya miamba yaliyokuwa yametapakaa huku yakiwa yamechongoka kwa juu. Nilirudisha pazia na kuangalia wenzangu. Hapa ipo kazi kutoka ise, nilijisemea moyoni. Nilitupa shuka nilokuwa nimejifunika huku nikijinyosha viungo vya mwili wangu, na kwa wakati huo kila mmoja alishika kifaa alichokiona itakuwa ni msaada katika tatizo tulilokuwa nalo. Salvatore akafungua mlango wa gari na kujikuta akijisemea, "Mungu wangu, kuna nini?" Godin akauliza huku akichungulia nje ya gari. "Uwi, hakuna kutoka hapa jamani," aliongea huku akiwa anarudi ndani ya gari na kujitupia kwenye kiti. Wote tukawa tunamwangalia Godian aliyekuwa amekata tamaa ya kutoka eneo lile. Hakuna haja ya kukata tamaa jamani, tushirikiane hapa ili tutoke, Mariam aliongea huku akishuka kwenye gari. Zakia, kamata usukani wa gari, wengine wote tushuke chini tuanze kazi, Isa alizungumza huku akiwa anakunja suruali yake. Wote tukashuka ndani ya gari huku kazi ikianza mara moja, na kila mmoja alikuwa yuko busy na sekta yake. Hapo ndipo methali ile isemayo umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu, maana tuliweza kuisogeza pembeni ile gari kutoka katika yale matope. Ilikuwa ni kazi ngumu na sio nyepesi kulitoa lile gari katikati ya zile tope. Tulibakiza hatua chache ili tuweze kufanikiwa kutoa gari katika zile tope. Tukiwa bado tunahangaika kuitoa gari kwenye tope, mara tukajikuta tunagonga jiwe moja lililokuwa pembeni yetu na likaweka nyufa za kutosha. Tulishangaa kidogo kuona jiwe likipata nyufa baada ya kuligonga kwa mpini wa koleo. Tuliangalia lile jiwe, lakini Salvatore alipolisogelea na kuligonga gonga tena, tuliona likianza kutoa maji maji kama uteute wa yai. Salva aliguna akituangalia. Haya sio mawe, bali ni mayai ya viumbe tusivyovifahamu, Pila alizungumza huku akifuta jasho usoni. Sasa yatoka mayai ya nani? Nilimuuliza Pila, lakini hakuweza kunijibu. Tulihimizana wote tuendelee na kazi yetu, lakini ghafla Godian alitaka tukae kimya kwa muda. Hebu ngojeni kwanza, huku akinishika mkono. Tulimwangalia tuweze kujua kuna nini. Vipi, kuna nini? Zakia aliuliza huku akiwa anachungulia dirishani. Kuna sauti ya mnyama naisikia kwa mbali na nahisi nishawahi kuisikia mahali, Godian aliongea huku akiwa amelitega sikio lake kwa umakini. Tulitulia kumsikiliza anachokisema, lakini mimi niliposikiliza kwa umakini niliweza kusikia sauti ya yule dragon aliyetuvamiaga katika ule msitu kwenye shimo la almasi. Dragon, nilijiongelea kwa sauti ya upole. Dragon? Godian aliuliza kwa mshtuko. Yeah, dragon anakuja, nilijibu na kuambia wenzangu tuendelee na kazi, maana akifika na kutukuta katika eneo hili hakuna atakayepona. Kazi iliendelea na safari hii tukiwa tuko haraka haraka, huku kila mmoja macho yetu yakiwa angani kama tunaweza kumuona dragon anapotokea.
Na kweli hata dakika 10 hazikupita kelele za Dragon zikaanza kusikika kwa ukaribu zaidi. Kashafika jamani, tufanye haraka haraka, hatari sana huyo mdudu, Godian alituhimiza huku akiwa anakimbilia ndani ya gari. Zakia, washa gari tuisukume, hali ishakuwa mbaya huko nje. Isa alifoka huku akitupia kifaa chake kwenye gari. Zakia aliwasha gari na kweli gari ikawaka. Bila kuchelewa tulianza kuisukuma gari huku Red Dragon akionekana akija hewani na mabawa akiwa ameyatanua kwa hasira. Tukiwa bado tunahangaika na gari yetu, mara ghafla Red Dragon aliwasili eneo lile la tukio ambalo na sisi tulikuwepo mahala pale. Aliwasili kwa ghadhabu huku akitoa karibu na lile yai ambalo tulilivunja pale mwanzoni tulipokuwa tunahangaika na gari. Kwanza kila mmoja wetu alibaki akipigwa na butwaa kwa kile tulichokiona mbele ya macho yetu, kwani hatukuweza kuamini. Hata mimi ambaye nilishawahi kumuona kwa mara ya kwanza ilinifanya nishangae tena. Ilikuwa ni kinyume na mawazo yetu ya mwanzo alivyotutuma kwamba Dragon akifika eneo hili angeweza kutushambulia, lakini alipotua tu alikuwa mpole ghafla na hatukuamini macho yetu. Jamani, tusilaze damu, tuitoe hii gari. Huyo dubwana akianza kashe lake hapo hatopona wala kutoka mtu hapa. Niliwahimiza wenzangu huku nikisukuma gari iliyokuwa inaelekea kutoka katika zile tope. Hatimaye tulifanikiwa kuingoa gari yetu katika zile tope, huku kila mmoja wetu akijitahidi kujikongoja na kuidandia gari kasoro mimi niliyeteleza na kuangukia katika tope karibu kabisa na alipokuwepo yule Dragon. Gari ilisogea mbele kidogo kisha ikasimama na wenzangu wakawa wananipigia kelele za kunitaka nijikwamue haraka ili nitoke katika zile tope. Dokta, wai utoke hapo tuondoke, hatari hiyo mbele yako mzee. Zakia aliongea kwa sauti ya ukali huku akiwa anaikoki vizuri silaha yake tayari kwa lolote litakalotokea kwa muda ule. Nikawa ninahangaika jinsi gani ya kutoka eneo lile huku kichwani ikijirudia ndoto niliyoiota usiku wa kuamkia leo kwamba ndio inaenda kutimia au la. Nilimwangalia yule dragon ambaye muda wote huo alionekana akiliangalia ile yai lilokuwa likitoa majimaji kuashiria ya kwamba lilishavunjika. Tena alikuwa akiliangalia kwa huzuni kubwa na kutoa mingurumo ya ajabu ajabu. Sikutaka kusubiria zaidi mpaka hasira za dragon zipande, angali nikiendelea kuwepo eneo lile. Nilikurupuka na kuanza kuitafuta gari lilipo huku wenzangu wakiendelea kunichangiza kwa kelele za hapa na pale ili mradi tu kutia nguvu pate kujiokoa katika ile hatari. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nilifanikiwa kulifikia gari lilipo na kujirushia ndani ya gari huku Zakia akinidaka na kuufunga mlango. Are you okay, doctor? Zakia aliniuliza kwa kiniangalia usoni kwa kutaka kuthibitisha ukweli kama niko sawa. Nilishia kuitikia kwa kichwa kudhihirisha kwamba ni kweli niko sawa, na tena nikiwa naichomoa bunduki yangu ndogo na kuikoki kuashiria kwamba heka heka iliyopo mbele yetu sio ya kitoto. Gari ilianza kukata vichaka tena kwa spidi ya ajabu na usukani ukiwa umeshikiliwa na mzee mzima Salvatore Kasuga. Hatukufika mbali, mambo yalianza kuwa magumu kwetu, kwani Dragon alianza kujibu mapigo tena. Safari hii alionekana akiwa mwenye hasira kali. Kila mmoja awe makini, maana hali inaelekea kuwa ngumu. Mariamu alifoka kwa sauti ya juu huku akiwa na koki ya SMG yake na kufungua dirisha lililo karibu yake ili aanze kujibu mapigo kwa Dragon. Be careful everybody. Salva aliongea huku akionekana yuko makini na usukani wa gari huku akicheza nalo kila kona. Nilijizoazoa mara pale nilipokuwa, kisha nikatafuta sehemu sahihi ili na mimi niweze kujibu mashambulizi kwa mnyama Dragon. Vita haikuwa ndogo kama nilivyotarajia, kwani huko nje ilisikika milipuko, mitikisiko na harufu ya moto iliyokuwa ikitemwa na yule mnyama. Kitendo bila kutarajia, Pila alijaribu kutoa sura yake dirishani. Alikutana uso kwa uso na moto mkali uliotoka kinywani mwa Dragon. Alirudi ndani kwa ghafla na kupiga kelele za maumivu makali. Bite alimuwahi kisha akamdaka na kumlaza chini na kumpa huduma ya kwanza. Baada ya muda kidogo risasi iliniishia, ndipo niliporudisha kichwa ndani ya gari ili nipate kuongeza tena risasi. Ndipo nilipokutana na sura ya Pila ikiwa imeharibiwa upande wa kushoto hadi kupelekea jicho lake la kushoto kupasuka na kutoa damu. Nilisikitika, lakini sikuweza kumjali sana kwa sababu tulikuwa ndani ya vita kali na Dragon, tena vita ikiwa inazidi kupamba moto. Ghafla sauti za makelele zilisikika ndani ya basi, huku basi nalo likiwa linaonekana likianza kupaa hewani bila kujua ni kitu gani kilichofanya gari ianze kupaa hewani. Dragon yuko juu ya gari na inaonekana amelishikilia kwa miguu yake anataka kupaa nayo hewani. Mariam aliongea huku akihama eneo alilokuwa amesimama mwanzo na kutafuta eneo jingine zuri zaidi ili apate kumshambulia Dragon.
Unaambiwa kila mmoja wetu alikuwa yuko bize kutetea uhai wake, maana varangati la huyu mnyama lilikuwa sio la kitoto. Nilipojaribu kufunua kadirisha kadogo kalikokuwa juu ya gari yetu, nilifanikiwa kuona miguu ya dragon iliyoshiba ikiwa imekamatia kisawasawa gari na kulazimisha kwenda nayo hewani. Sema kilichokuwa kinamzuia kidogo, gari ilikuwa ni nzito. Fuck you. Nilijikuta natukana huku nikianza kumiminia risasi za kifuani ile dragon zilizomfanya aachie ile gari yetu na kwenda hewani huku akipiga kelele za ajabu. Gari ilirudi chini kwa kishindo kilichofanya kuacha vumbi zito nyuma hadi kufikia dereva kupoteza mwelekeo na kujikuta tukivamia kichaka cha miba. Kuangalia juu ya gari kulikuwa wazi, kwani dragon alipojiachia alijikuta akifunua bati la juu ya gari yetu. Salva alisimamisha gari huku akituamuru tushuke ili apate kuiweka sawa, kisha tuendelee na safari yetu ya kuelekea kwenye eneo lenye madini ya uranium. Haraka haraka tulishuka ndani ya gari huku tukijificha karibu na vichaka vilivyopatikana karibu na gari iliposimama. Tulifanikiwa kushuka wote. Salva alijitahidi kuitoa gari eneo lile kisha akaiweka sawa ili tuweze gari na safari yetu iweze kuendelea, ila ghafla Dragon alitua mbele ya gari na kuangaliana uso kwa uso kati yake na Salva. Hatukuweza kuamini kilichokuwa kinaelekea kutokea mara pale, kwani tulishuhudia Salva akipanga gia za gari na Dragon naye akajiandaa kutema moto ili apate kulitemea gari zima. Salva akachoma bunduki yake kisha akalenga tenki la mafuta ya gari. Alipoona mafuta yanaanza kutiririka ndipo aliporuhusu gari kwenda kumvaa Dragon ambaye naye alikuwa anaanza kutema moto. Lo, uso kwa uso kati ya Dragon na gari ndani yake iliyokuwa ikiendeshwa na Salva. Mlipuko mkubwa ulitokea huku kila mmoja wetu akiwa ameyatoa macho asiamini kile kilichotokea mara pale. Salva aliamua kujitoa muhanga ili mradi kulinda maisha yetu, maana asingefanya hivyo basi Dragon tulishindwa kumdhibiti. Tulijisogeza taratibu katika eneo hilo huku moshi mzito ukiwa umetanda hewani. Hatukuweza kuona mwili wa Salva wala Dragon maeneo yale zaidi ya mabaki ya mabati ya gari, tena yakiwa ndio yanamalizikia kuteketea kwa moto. Oh my God. Godian huku akiwa ameushika mdomo wake asiamini kilichotokea. Tukiwa bado tunazunguka maeneo yale, kila mmoja akili zilimluka bila kujua chochote cha kufanya. Ghafla alisikika Pila. Inatubidi tuendelee na safari, huku akikoki bunduki yake. Tuendelee na safari? Godian aliuliza kwa kumwangalia Pila. How we can? Tunawezaje? Huku akiwa kakunja uso wake. Yeah, inatubidi tuendelee na safari hata kwa miguu, Zakia alisisitiza huku akiwa anaangalia kile kifaa kilichotusaidia kusoma ramani. Wote ilitubidi tukae chini, lakini Pila na Mariam na Zakia walionekana wakiwa bado hawajakata tamaa. Listen guys, umbali tuliobakisha ili tufike eneo tunalopaswa kwenda ni mdogo. Tena tukikazana tunaweza kutumia siku mbili kuweza kufika eneo hilo, Zakia aliongea huku akiwa anaangalia ramani. 2 days? Are you serious? Godian aliongea kwa kukaa chini na kushika kichwa chake. Kwa hiyo nyinyi mlitakaje? Mariam aliuliza huku akivaa begi lake vizuri. No choice captain. Hakuna chaguo jingine captain, nilimjibu huku na mimi nikinyenyuka kutoka mahali nilipokuwa nimejipumzisha. Kitendo hiko kilimfanya Godian aniangalie kwa mshangao. You doctor? Huku akininyoshea kidole. Kabla hata tujaongea mengi, Godian alitutaka tukae kimya. Wote bila kubisha tulimsikiliza na kukaa kimya kwa muda. Hey guys, another dragon is coming, aliongea huku akiwa ameyatoa macho kutuangalia tulipo. Uko serious? Bite aliuliza kwa mshangao. Kila mmoja atafute kichaka na ajifiche, Pila aliongea kwa sauti ya juu. Tena bila kupoteza muda, kila mmoja alitafuta kichaka chake na kutulia kimya ili apate kujua kipi kitakachokwenda kutokea. Nilikipata kichaka kimoja nilichokuwa nimejificha karibu na Godian, kisha nikalala kimya huku nikiwa nimeelekeza mawazo na macho yangu hewani kama kuna dragon anakuja nipate kumuona. Haikuchukua muda mrefu tulianza kusikia sauti ya dragon, na nilipoyatupa macho yangu hewani nilimuona akiwasili maeneo ambayo ule mlipuko ulitokea. Nilimgeukia Godian na kumuonesha ishara ya kukaa kimya kwa kuweka kidole cha shahada mdomoni.
Yule dragon alifika kisha alitoa eneo alipolipukia mwenzake huku akijaribu kuangaza angaza, lakini hakufanikiwa kuona kitu chochote. Alisimama kwa hasira kisha alianza kulia kwa hasira huku akitema moto mkali hewani na mwishowe alipaa na kutokomea kusikojulikana. Jamani, tuondoke eneo hili, Godian aliongea huku akiweka begi lake mgongoni. Safari ilianza kuelekea eneo ambalo lilisadikiwa kuwa na madini ya uranium yanapatikana kwa wingi. Haikuwa safari rahisi kwa upande wetu, kwa maana joto kali sambamba na mwendo mrefu kwa miguu ulitufanya tuchoke sana, huku kila mmoja akitamani kurudi tulikotoka, lakini ukifikiria umbali na visanga tulivyopambana navyo, tukabaki tukijikaza kisabuni. Tulitembea kwa umbali mrefu bila kupumzika, huku giza nalo likiwa linatusogelea, kwa maana ilikuwa ni majira ya jioni sana. Jamani, mimi nimechoka. Kama nyinyi mtaendelea, nendeni, lakini mimi nitalala hapa, Godian alizungumza kwa akitupia begi lake chini na kujitupa. Watu wote tukabaki tumesimama huku tukiangaliana, maana hatukuwa na jinsi ya kufanya. Niliamua kumsogelea Kapteni Mariam na kumnongoneza. Tumetembea sana, sio mbaya tukilala hapa, ili kesho asubuhi tuendelee na safari. Mariam aliishia kunitazama usoni huku akiweka begi lake chini kwa uchovu. Tutalala hapa mpaka kesho asubuhi ndipo tutakapoendelea na safari yetu, huku na yeye akikaa chini. Mungu kasikia dua yangu, maana nilikuwa nishafika ukingoni. Alisikia Godian akiongea huku akikaa vizuri pale chini alipokuwa amejitupia mwanzoni. Utaratibu wa kuwasha moto ulianza na baada ya dakika chache tukajikuta wote tukizunguka moto mkubwa, huku kila mmoja akiwa na mawazo yake kichwani na baadhi ya wengine wakiendelea kupiga soga za hapa na pale. Kuna waliokuwa wakikumbuka wapendwa wao waliowaacha duniani na wengine walikuwa wakisikitika juu ya kifo cha Salvatore. Hakuwa mtu wa mambo mengi, alikuwa anajali kazi yake na hakuwa mtu wa ubinafsi. Sijawahi kuona mtu mwenye roho kama yake, wa kujitoa uhai wake ili wengine tupone, labda Nabii Isa ama Yesu. Niliongezea kwenye maneno aliyokuwa ameyazungumza Mariam mara ya kwanza. Kuna muda inabidi tukubali kwa kilichotokea, maana hatuna jinsi na hatutakuwa na uwezo wa kukizuia. Mariam aliendelea kuzungumza huku mikononi mwake akiwa na chupa ndogo ya pombe, akijaribu kuikata taratibu na kujisaulisha baadhi ya mawazo mabaya. Kesho nadhani tutafika tunapokusudia, niliuliza huku nikiwa natandika vizuri blanketi langu nipate kulaza angalau ubavu wangu. Tukiwa tuko na mwendo wa kasi, nadhani tutachukua siku nzima kulingana na umbali tulioelekezwa na Zakia. Mariam aliongea huku akiendelea kupiga mafunda ya pombe. Tukipumzika vya kutosha usiku huu, nadhani kesho kutembea haitakuwa na shida sana. Una uhakika kwa unachokifanya? Pila aliamua kuniuliza huku akiwa amevua viatu vyake na kuanza kukagua miguu yake iliyokuwa imeonekana kuchubuka vibaya kwa umbali mrefu tulioutembea kwa miguu. Katika maisha yangu sijawahi kufanya vitu kwa kubahatisha. Naweza kusema nina uhakika na hiki ninachokifanya. Amini hivyo. Nilimjibu huku nikijilaza taratibu na kumwangalia Godian aliyekuwa amejifunika uso wake kwa kitambaa. Ni vizuri kujiamini kwa kiasi hicho, lakini confidence haitakiwi ikazidi katika mazingira kama haya tuliyopo sasa. Pila aliongea kwa kivaa socks miguuni mwake. Nashukuru, nimekuelewa. Huku nikivaa earphone masikioni mwangu na kufungulia mziki kupitia iPad iliyokuwa nayo. Hatimaye asubuhi iliwasili bila kupatwa na dhoruba yoyote kwa siku ile. Amkeni jamani, kumeshakucha. Ilisikika sauti ya Mariamu ikituamsha akiwa amevaa begi lake mgongoni. Nilijikuta nikirupuka toka usingizini huku nikichomoa zile earphone nilizolala nazo jana usiku. Nilipoangalia iPad yangu niligundua imekwisha isha chaji. Hapa ndo kwa heri, labda mpaka nitakaporudi kambini ndipo nitaweza kuichaji tena. Huku nikiwa kwenye begi langu na kulitupia mgongoni baada ya kulikunja blanketi langu na kuliweka pia. Yaani kama hatukulala. Mbona kumeweza kupambazuka hivi? Nilimsikia Godian akiwa anaongea huku akiwa anasogea pale nilipokuwa nimesimama. Kweli usiku wa deni haukawii kucha. Godian aliendelea kujisemesha huku akiwa anapiga miayo ya kutosha kuashiria usingizi ulikuwa bado haujakata kichwani mwake. Safari ilianza kuelekea mahali ambapo mtambo ulikuwa umetuelekeza kwenda. Nadhani safari tulikuwa tumeshaimaliza tangu jana. Leo tunakamilisha tulichokibakiza. Alikuwa si mwingine bali ni Zakia aliyezungumza huku akiwa mbele ya msafara akituongoza na kifaa chake maalum kilichokuwa kinatuelekeza ni wapi madini ya uranium yalipo.
Kwa hiyo una maana kwamba hatutachukua muda mrefu sana? Godian anauliza huku akipiga hatua kubwa kubwa kumwahi Zakia aliye mbele yetu. Yeah, hatutachukua muda mrefu kufika tunapokwenda, Zakia alimjibu Godian huku akiendelea na safari yake. Kama masaa mangapi hivi tunaweza kuchukua tuendako? Godian aliuliza ukionyesha hali ya kutabasamu akijua karibia tunafika tuendako. Kama masaa 12 hivi au 13, inategemeana na mwendo tutakaokuwa tunatumia. Yale majibu ya Zakia yalimfanya Godian asimame huku akichoka kwa alichokisikia, na tukaanza kumpita huku kila mmoja akiwa na yake kichwani, hakuna hata mmoja aliyeonesha kumjali. Masaa 12 mpaka 13 tunatembea tu, alafu sasa tubakize hatua chache tufike. Akiwa nyuma ya wote, Godian aliendelea kujiuliza huku na sisi tukiendelea kuchapa mwendo kama vile tujaacha mtu nyuma. Acha uvivu kamanda, kazana twende, bado kidogo tufike. Mariam aliongea kwa sauti kubwa huku akimgeukia Godian aliyekuwa bado amesimama. Masaa takriban 8 yalikatika ndipo tulipojikuta tuko mbele ya msitu wenye nyasi ndefu zilizokauka kisawasawa. Du, jamani, mbona nahisi maeneo yamechanganyikana na figo sambamba na bandama? Godian alizungumza huku akishika kiuno na kuinama utazani kikongwe aliyechoshwa na maisha. Tukiwa bado tumesimama na kuulizana ni wapi pa kuelekea, ndipo nilitazama kwa umakini na kugundua kuna njia zilizokuwa zimekatiza katika zile nyasi. Niliamua kuwataarifu wenzangu na wao walipoziona walijikuta wakipigwa na butwaa kama ilivyokuwa kwa upande wangu. Ina maana kuna viumbe wao vinafanya movement katika hizi nyasi? Maana hizi njia haziwezi kutokea bila movement za viumbe. Zakia aliongea huku akituangalia tulivyokuwa bado tupo kwenye mshangao. Bila shaka kutakuwa kuna viumbe ambavyo vinaishi katika hizi nyasi. Na kama haviishi katika hizi nyasi, basi waga vinakuja kufanya mawindo. Isa aliongea huku akiwa anakata baadhi ya nyasi moja na kuiangalia kwa umakini. Jamani, haya majani duniani sijawahi kuyaona aisee. Isa aliongea huku akimpa kipande Mariamu aliyekuwa akiendelea kufanya uchunguzi kwa kuzunguka zunguka maeneo yale. Uelekeo wapi? Mariamu aliuliza huku akimgeukia Zakia aliyekuwa ametulia akiangalia kifaa chake mkononi. Zakia hakuzungumza zaidi ya kuonesha kwa kidole ni wapi tulipotakiwa kwenda. Ndipo Godian aliposhtuka. What? Yaani hujaona njia nyingine ya kutupitisha mpaka kupita katika hizi nyasi ndefu? Huku akiwa amekunja uso kwa mshangao. Kifaa ndicho kilichotuongoza na sio mimi. Zakia alimjibu Godian huku akiwa wa kwanza kuongoza kuingia ndani ya zile nyasi ndefu ambazo zilitufunika bila kuonekana. Watu wote tukamfuata Zakia nyuma huku Godian akiwa amesimama akitushangaa tunavyomezwa na zile nyasi, na yeye hakuwa na jinsi pale alipoona wenzake wote tumeingia ndani ya nyasi, ikambidi na yeye afanye hivyo hivyo kishingo upande. Hapa tunazikana tukiwa hai jamani, sio bure. Ile kauli ilimuudhi Mariam na kumfanya asimame kumsubiria Godian amfikie. Unaweza ukatembea ukiwa umefunga bakuli lako? Mariam alimuuliza Godian huku akiwa amemshika sehemu za siri kwa hasira. Calm down Mariam. Nilimsihi nikimshika bega taratibu. Mariam aliniangalia usoni huku akimwachia Godian sehemu zake za siri huku akiwa ametulia akimwangalia Mariam kwa jicho la hasira. Safari gani tunatishana kiasi hiki jamani? Godian alipandisha mara baada ya kuachiwa na Mariam. Shut up! Nilijikuta namfokea huku nikimkunja na kutaka kumsukuma, lakini huruma ilinijia na kumwachia huku akiwa na hema juu juu kwa hasira. Tunazidi kupoteza muda hapa bure, alisikika Zakia akitahadharisha huku akiwa amesimama akituangalia. Twendeni jamani, mbona mnataka kukata tamaa tushakaribia kufika? Zakia aliendelea kutupa hamasa huku akianza kupiga hatua kusonga mbele. Tuliachana na yale masuala ya kurumbana kisha tukaendelea na safari yetu, lakini muda wote huo Godian alikuwa yuko kimya huku nikisikia akisonya sonya tu kila muda bila sababu zozote za msingi. Hatimaye tulifanikiwa kufika katika kilima kimoja kilichokuwa kikipatikana katikati ya zile nyasi ndefu na kilikuwa kimeinuka mpaka kuzidi zile nyasi. Mariam aliamua kupanda juu ya kile kilima na kuanza kuangaza kila upande. Oh my God, yani tupo katikati ya hizi nyasi. Huku akiendelea kutazama kwa kina. Ile kauli ya Mariam ilitufanya na sisi tuanze kuparamia ule mlima ili tupate kujionea wenyewe. Tulipofika juu ya kale kalima ambako kalikuwa kama kakichuguu, tuliweza kujionea wenyewe kile alichokisema Mariam. Baada ya kujiridhisha watu wote, tukashuka na kumwacha Godian akiwa bado anaendelea kuangalia kila kona ya zile nyasi, na ndipo tulipomsikia akitahadharisha. Kuna viumbe naviona kwa mbali, huku akiwa kama amesimamia kucha ili apate kuviona vizuri. Tulishtuka kwanza kabla ya kurudi tena juu ya kile kilima, na ndipo tuliporudi tena kwa kasi Na tuliweza kuangalia kwa umakini, tuliweza kuona kwa mbali kama kuna ndege weusi wakiwa wanarukaruka. Ni viumbe gani vile? Bite aliuliza huku akiwa anashuka chini. Hakuna anayejua kwa kweli, nilimjibu Bite huku nikivaa vizuri begi langu lililokuwa likinisumbua kila mara mgongoni. Shit, wanakuja tulipo. Huku Godian akishuka haraka haraka juu ya kile kilima na Zakia alituelekeza kwenye kinjia kilichokuwepo upande wa kulia ambako ndiko kifaa chetu kilipokuwa kinatuonesha tunatakiwa kwenda. Tulikimbia umbali mrefu huku kila mmoja akiwa anatazama nyuma juu ya yale majani kama ataweza kuona chochote. Oh shit, alisikika Isa akiongea huku akiongeza mbio. Ongezeni kasi, naona unazidi kutufikia. Isa alizidi kutuharakisha tuliokuwa mbele yake. Nilipojaribu kutupia macho yangu nyuma nikakutana na wadudu wakubwa wenye maumbo kama mbu, lakini wao walikuwa wakubwa misili ya mbuzi ama mbwa na wenye rangi nyeusi. Walikuwa na midomo mirefu, mabawa makubwa meusi na matumbo yaliyokuwa yamejaa kwa nyuma. Godian, Zakia, njia iko wapi? Godian aliuliza huku akiwa yuko kasi nyuma yangu. Hatimaye bila kutarajia tukajikuta tumetokea kwenye njia nene ama makutano ya njia takriban 4 na tukakuta tunashindwa ni wapi pa kwenda. Sasa hapa tunafanya nini? Bite aliuliza huku akinishika mkono wangu na kusimama ubavuni mwangu. Tulitulia kwa muda huku vile viumbe vikizidi kutuzunguka kila upande, wengine wakiwa hewani wakielea na wengine wakiwa ardhini wakitusogelea taratibu. Wote simameni kwa mtindo wa duara mkinizunguka, Pila alizungumza huku akikoki silaha yake yenye moto wa gesi. Tulianza kufanya kama tulivyoagizwa na Pila, kisha tukashikana mikono wote kwa pamoja na hesabu 1 mpaka 3, alafu wote mtainama chini, huku akiwa anatuangalia usoni. Tukiwa bado tunapanga nini cha kufanya, huku wale wadudu wakizidi kutusogelea na kufikia kiasi cha hatua 2. 1, 2, 3. Ile namalizia tu kusema 3 na sisi wote tukainama chini. Huko juu kilichofuata lilibaki tukiona moto wa gesi ukitapakaa hewani, huku wale wadudu wakiunguzwa kisawasawa na kutoa milio ya ajabu ajabu. Pila aliendelea kumiminia ule moto wa gesi hewani kwa kuzunguka mpaka alipohakikisha wale wadudu wameisha na kukimbia. Shit, nilijisemea huku nikisimama kwa uangalifu na mikono yangu nikiwa nimeshika masikio yangu. Tuendelee na safari kabla hawajatukuta wengine, alisikika Zakia akiongea huku akisimama na kukimbilia kule kifaa kilipokuwa kimuelekeza ya kwamba kuna madini ya uranium. Wote tukasimama na kuianza safari kumfuata nyuma, huku tukiwa makini kuangalia kila pembe kama tunaweza kuwaona wale wadudu wakija tena kwa mara nyingine. Tukiwa bado tunakimbia, mara Zakia alitaarifu tufunge breki na kukoki silaha yake akiashiria kuna hatari mbele yetu. Dokta, kuna kutoka salama kweli? Bite aliniuliza huku akishika mkono wangu wa kulia. Nikiwa bado natafakari nini cha kumjibu Bite, mara nilihisi kama kuna kitu kimenimwagia maji. Niligeuka kuangalia, lakini nilijikuta napigwa na butwaa kwa nilichokiona hadi wenzangu wakabaki wakinishangaa kwa maana nilikuwa nimetapakaa damu mwili mzima. Nilipogeuka upande alipokuwa amesimama Bite sikuweza kumuona, kwani alikuwa ameshabebwa na wale wadudu. Walimgombania Bite na kuanza kumtafuna vipande vipande bila kutarajia. Na kwa bahati mbaya wakati wanamkamata walimkata mkono na kiganja chake kikabaki kimeshikilia kwa nguvu mkono wangu. Tulitahamaki kwa muda na baada yake tukajikuta wote tukianza kufyatua risasi kama tuliambizana. Ilikuwa ni kelele za risasi sambamba na kelele za wale wadudu wa ajabu waliolalamika kwa maumivu ya risasi tulizokuwa tunafyatulia. Tahadhari kubwa tulichukua huku tukiwa tunatengeneza duara kwa kupeana migongo ili kusudi tuweze kuona kila upande walipokuwa wanatokea wale wadudu. Wakipungua tuendelee na safari, maana naona hatuko mbali na eneo tulilotakiwa kufika. Alikuwa si mwingine bali ni Zakia aliongea kwa sauti ya juu kutokana na milio ya risasi iliyokuwa ikiendelea. Nilimgeukia Mariamu huku nikichoma box la risasi lililokuwa kwenye poketi yake. We can go now, Zakia alituhabarisha huku akikimbia kuelekea kwenye njia iliyokuwa mbele yake na kutufanya wote tumfuate. Hatukufika mbali, tukajikuta tuko mbele ya pango moja lililokuwa kimya huku likionekana kama shimo lililoelekea chini. Ndio hapa, Zakia alizungumza huku akituangalia wote tulikuwa tumesimama nyuma yake. So, nilimuuliza huku nikiwa bado nashangaa. Mbona mmesimama na hakuna kinachoendelea? Godian aliuliza huku akiwa anaangalia nyuma tulikotokea, kwa maana wale wadudu walionekana bado wanakuja kwa kasi. Wazuieni hao wadudu, Zakia aliongea huku akiendelea kucheza cheza na kile kifaa huku na sisi tukiwa tunajiandaa kuwazuia wale wadudu waliokuwa wanakuja nyuma yetu. Haikupita hata dakika, risasi zikaanza kusikika tena, na safari hii hatukutaka hata watusogelee, maana tulianza kuwashambulia bado wakiwa mbali. Wow! Isa alijikuta akiongea huku akitabasamu na kuniangalia baada ya kuona anawalenga ipasavyo wale wadudu. Isa alikuwa yuko vizuri sana katika masuala ya kulenga shabaha, maana alikuwa akilenga risasi moja ilikuwa haiendi bure, lazima iondoke na mdudu. Mr. One Take, Isa aliongea kwa kujisifia huku akiendelea kuwachezesha kinyabazongo wale wadudu. Nusu saa ilikatika huku tukiwa bado tunawadabisha wale wadudu mpaka wakawa wanakuja mmoja mmoja, na kwa upande wa pili wa Zakia alikuwa kashajua ni wapi yalipo yale madini. Mungu sio Asmani, tukafanikiwa kuwateketeza wale wadudu na kujikuta tukisimama kwa uchovu huku tukiangaliana. Da, laiti kama ningejua kuna haya masuala nisingekuja huku, Godian alizungumza kwa kiniangalia na kuweka vizuri silaha yake. Eneo ndo hili, Zakia alizungumza kwa akisimama mbele ya lile pango huku akiwa analishangaa. Mbona kuwa kimya sana? Kuna madini kweli hapa? Godian aliuliza. Kabla hatujapumzika vya kutosha, mara tukaanza kuona kama viumbe vikitokea chini ya ardhi, na ndipo tulipogundua kuna mashimo mengi eneo lile tulipokuwa tumesimama. Tumekwisha ise, Isa alizungumza huku akiwa anashangaa vile viumbe vikizidi kuchomoka tena kutoka ardhini. I can't believe it. Nilijikuta nikizungumza huku nikiwa na mshangaa kiumbe mmoja kilichokuwa kikichomoka mbele ya miguu yangu. Vilikuwa ni viumbe vya ajabu sana, tena vilikuwa na umbile kama binadamu, sio binadamu, nyani, sio nyani, japo walikuwa na mikia mifupi mifupi. Sura ya 6. Maisha na viumbe vya ajabu. Vile viumbe vilizunguka kila upande huku tukiwa bado tunavishangaa kwa maana vilikuwa ni vingi sana, tena vikiwa vimeshika mifupa kama silaha zao za jadi. Tulitulia huku tukijikusanya sehemu moja na tukiwa tumepeana migongo kwa ajili ya kujilinda dhidi ya wale viumbe. Unataka kufanya nini hapa? Godian alijiuliza huku akiwa anarudi nyuma nyuma mahala nilipokuwa nimesimama mimi. Kila mtu andae silaha yake tayari kwa mapambano, Pila alizungumza huku akiwa anaikagua ile silaha yake iliyokuwa ikitoa moto kama bomba la gesi lililowashwa kwa kiberiti. Kila mtu kati yetu alianza kukoki silaha yake na kuanza kuangalia wale viumbe waliokuwa wakizidi kutusogelea tulipo. Hatimaye akatufikia na bado akiwa anatuangalia kwa macho ya ajabu yaliyokuwa yanaonekana na mshangao wa hatari. Moja, Pila alihesabu huku akiwa anatuangalia wenzake tuliokuwa tumesimama kwa kutengeneza duara. Mbili, nikifika tatu kila mmoja aanze, huku akiendelea kurudi nyuma nyuma na macho yake yakiwa makini kuliko kawaida. Lakini kabla Pila hajamalizia kusema tatu, ghafla vile viumbe vyote vikageukia mbele ya ile pango lililokuwa mbele yetu na kuinamisha vichwa vyao chini, ishara ya kutoa heshima. Tulipochunguza kwa umakini tuliweza kugundua kiumbe kingine kikubwa zaidi yao, lakini kikiwa na umbo kama wao, akitoka ndani ya lile pango huku akiwa ameenda hewani. Alishusha pumzi nzito iliyofanya angurume kama mashine ya ndege iliyokuwa ikipasha moto ili kusudi ipae. Utulivu ukachukua muda wake na ikatubidi nasi tutulie, lakini silaha zetu bado zikiwa zipo mikononi zikisubiria amri ya kushambulia itoke tuanze kushambulia. Yule kiumbe alionekana kunyanyua mikono hewani na wale viumbe wengine wadogo wadogo walijikuta wakipiga magoti mbele yake na huku vichwa vyao wakiwa wamevinamisha chini kwa unyenyekevu mkubwa. Inaelekea huyu kiumbe mkubwa ndio kiongozi wao na ndiye mtawala wa hili eneo na jamii nzima, alisikia Godian akizungumza huku akishusha silaha yake na kuanza kupiga hatua taratibu kusogea mbele, akituacha sisi bado tumesimama tukimshangaa. Unataka kufanya nini wewe mpuuzi? Zakia alimuuliza Godian, lakini hakujibiwa na wote tukabaki tukimshangaa Godian kwa kile alichoamua kufanya. Godian alizidi kusogea mbele hadi karibu na wale viumbe, kisha akatulia na kufanya kama alivyofanya wale viumbe wengine mbele ya kiongozi wao. Huyu mjinga anataka kutuletea majanga huyu, Mariam aliuliza huku akiwa bado amemkodolea. Yule kiumbe mkubwa alianza kupiga kelele na kulala chini chali na mikono yake akinyoshea hewani kama mtu anaita kitu kishuke kutoka angani.
Bila kuchelewa wale viumbe wengine nao walianza kufuatisha kama alivyofanya kiongozi wao, na Godian naye akafanya pia. Nini kinaendelea pale? Isa aliuliza huku akiwa makini kuangalia kinachotokea. Hakuna anayejua, ngoja tuone, nilimjibu huku nikiwa nimeshika bastola yangu iliyokuwa mkononi tena ikiteleza kwa jasho lililokuwa likinitiririka bila kizuizi. Baada ya wale viumbe kufanya vile, walisimama ghafla tena kwa kasi ya ajabu na kumzunguka Godian mpaka wakatufanya na sisi tushtuke, huku tukikoki tena silaha zetu na kuzielekeza kule aliko Godian na wale viumbe. Tulimwambia akawa mbishi. Zakia aliongea huku akiwa analenga vizuri shabaha yake wa kiumbe chochote kitakachotaka kumdhuru Godian. Jiandaeni kushambulia! Ilisikika sauti ya Pila ikiongea kwa sauti ya ukali hadi wale viumbe wakashtuka na kutugeukia. No! Godian alichomoka mbio kuja mbele yetu akituzuia hadi tukabaki tukimshangaa. Wewe una wazimu ama? Zakia aliuliza huku akiwa na mshangaa na silaha yake ikiwa mbele. Msiwashambulie, hawa ni marafiki na sio viumbe wabaya, Godian alizungumza huku akiwa bado amesimama mbele yetu. What? Mariam aliuliza akiwa na mshangao usoni. Yeah, it's true. Nimeweza kugundua lugha yao ya matendo. Huku akiwaangalia wale viumbe waliokuwa wametulia wote wakitushangaa sisi tulivyokuwa tunabishana na Godian. Walivyolala chini na kunyoosha mikono yao hewani, ile ni ishara ya kutukuza sisi kwa kuwasaidia kuangamiza adui zao waliokuwa wakiwasumbua kwa muda mrefu mahala hapa. Huku Godian akimeza mate na kutugeukia tulipo. Na walitaka kutukaribisha katika himaya yao, huku akiwageukia wale viumbe na kujaribu kuongea kwa ishara ambazo Godian alizijua yeye. Na kweli tuliona yule kiumbe mkubwa akitikisa kichwa kwa kuonesha ishara ya kukubaliana na Godian. Kwa kweli hakuna aliyeamini uwezo wa Godian, kwa maana alikuwa ana kitu kingine cha ziada ambacho hakuna kati yetu aliweza kuwa nacho zaidi yake yeye peke yake. Aliweza kugundua kitu ikiwa kinakuja hata kama kipo umbali mrefu na sisi, na hili la kujua lugha ya hawa viumbe ndio ilizidi kutushangaza kabisa. Hey, he is very genius, Mariam aliongea kwa akimwangalia Godian aliyetulia na kutaka tushushe silaha zetu chini. Taratibu Pila akatupa ishara ya kushusha silaha zetu, lakini alitutaka tuwe na tahadhari endapo kama kuna kitu chochote kitakapotaka kutokea. Baada ya sisi kushusha silaha zetu, Godian aligeukia wale viumbe na kuwapa ishara ya kuwa hatuna tatizo na wao, na ndipo wale viumbe walipoangua shangwe na kuanza kurukaruka huku na huko kwa furaha. Unaambiwa waliokuwa wakigaragara haya, waliokuwa wakimbia huku na huko sawa, basi tu ili mradi kila mmoja wao aburudike. Tulianza kuamini yale maneno ya Godian baada ya kuona wale viumbe wakikamata maiti za wale wadudu waliowaua kipindi tunafika mazingira yale na kuziburuza huku na huko. Wengine walionekana wakizipiga na kuzichomachoma kwa miti na mifupa waliokuwa wakiitumia kama silaha zao za jadi. Basi baada ya muda kupita kidogo, kila mtu alitulia mahala pake akijipumzisha na kupanga mambo yake, huku vile viumbe vikiwa vimetuzunguka na kutuona watu wa ajabu sana. Vilikuwa ni viumbe ambavyo havina tofauti sana na binadamu pamoja na nyani ama masokwe, kwa maana walikuwa wanatembea kwa miguu miwili, ila miili yao ilikuwa imetawaliwa sana na vinyweleo virefu na manyoya kama ya sokwe, japo kwa wao yalikuwa ni machache na kufanya ngozi yao ionekane vizuri ikifanana na ngozi ya binadamu wa kawaida. Walikuwa ni viumbe wenye jinsia mbili kama ilivyo binadamu wa kawaida, yani kulikuwa na wa kike na wa kiume. Tena walionekana waziwazi kutokana na miili yao kutofunikwa na nguo. Walikuwa wakivaa vitu kama magome ya miti yaliyoziba sehemu za siri za mbele na nyuma, lakini kulikobaki kulikuwa kuko wazi. Niliweza kuona matiti yao sambamba na chuchu zao zilizokuwa zimesimama vizuri, huku wengine wakiwa wananyonyesha watoto wao, basi ili mradi tu maisha yaende kama yalivyopangwa. Maisha yao na binadamu hayakutofautiana sana, labda nyumba tu walizokuwa hawana, wao walikuwa wanakaa kwenye mashimo yaliyokuwa yamechimbwa ardhini. Maisha yao walikuwa wakila wadudu wadogo wadogo, mizizi na mimea mbalimbali sambamba na wanyama wadogo wadogo walioweza kuwawinda. Na siku moja moja waliweza kuwala wale wadudu ambao ilisemekana walikuwa maadui zao, ila ilikuwa ikitokea kama watabahatisha kumkuta akiwa peke yake na wao wakiwa wengi, basi waliweza kumshinda nguvu na kumla. Huu ni mwisho wa sehemu ya 5, lakini kuna jamaa mmoja nimetokea kumkubali sana kwenye story. Yaani akiongea tu basi mimi mbavu zangu hoi. Je, unadhani ni nani ambaye nimetokea kumkubali katika hii story? Kati ya Mariam, Isa, Godian, Zakia Na Dokta. Lakini pia wapumzike kwa amani Bite pamoja na Salvatore ambao tumewapoteza katika safari hii hatari tukiwa tunaelekea katika pango hili ambalo tumeweza kufika. Andika kwenye comment ni yupi kati ya hao unadhani na mkubali au pengine na wewe umetokea kumkubali. Na mimi utakuwa na mkubali, ndio maana utaweza kucomment. Kwa comment ili niweze kuona ni nani ambaye wewe umetokea kumkubali.